Mkuu wa Tawi la Tiba Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, Meja Jenerali Amri Mwami, amesema Jeshi la Kujenga Taifa linaendelea kutekeleza majukumu yake ya msingi ikiwemo malezi ya vijana na uzalishaji mali. Meja Jenerali Mwami ameyasema hayo kwa niaba ya Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Jenerali Jacob Mkunda wakati wa ziara ya kimafunzo ya wanafunzi kutoka Chuo cha Ulinzi wa Taifa NDC iliyofanyika makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa yaliyopo Chamwino jijini Dodoma.
And then on enrollment, we all could wish that all the youth are taken to national service, either compulsory or on voluntary basis. But there is a limited space in JKT. And fortunately enough, we are very fertile. We can't cope with our fertility rate. So for example, for those ones who are taken on compulsory basis, they only 28,000 were managed to get into JKT. So I think we have to expand our capacity in our camps so that we can accommodate all the youth. But we all wish that all the youth will be in our national service camps.
Akitoa shukrani kwa niaba ya uongozi wa chuo hicho, Mkuu wa chuo Meja Jenerali Ibrahim Mhona amesema
Accepting our request to visit Defence Forces headquarters as well as this important institution, National Service Headquarters, so that the corps members share ideas and exchange experiences with you on matters concerning national security and defense. With special regards, I would like to thank the Chief Defense Forces and the Commander National Service for availing this opportunity to this cause to visit these two headquarters. We say
Akifafanua namna Jeshi la Kujenga Taifa kupitia shirika lake la uzalishaji mali SUMAJKT linavyotekeleza majukumu yake, mwakilishi wa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Kanali George Kazaula anasema
The corporation soap do use its own money from its production, and those projects which are being established are being run with that kind of money. And as you have said that there are some projects which are being run, which are being run in minimal scale. We are being developing. We do establish some projects, and those projects are being run on its own. I think we are doing better as development of SUMAJKT is being taken time to time.
Kwa upande wa wanafunzi wanaohudhuria mafunzo katika chuo hicho, wamelipongeza Jeshi la Kujenga Taifa kwa namna linavyotekeleza shughuli zake mbalimbali.
It is just subsidizing the efforts of the government. From the presentation, we have seen how good you have been doing in terms of infrastructure, construction, but also in the irrigations. I think this is wonderful and they should be expanded. And I am saying it is complementing the government efforts because we are facing the problem of the unemployment. If you go to the current Tanzania census, find that we have a working force. Most of them are idle. But through the national service, I can see the bright that what you are doing, you are absorbing this working force.
Jeshi la Kujenga Taifa limekuwa likipokea ugeni kutoka maeneo mbalimbali wenye lengo la kujifunza majukumu mbalimbali yanayotekelezwa na jeshi hilo. Sajini Jamila Mutabazi.
Kuwakaribisha wageni wetu hapa makao makuu JKT.